Mama Esther akajibu marhaba, kisha akauliza, wewe ni Gumtu? Ikasikika tena sauti ya Esther akisema, niambie mama, nilimpa tu simu ili uthibitishe nipo naye. Gumtu akawa anamwashiria mama Esther amuulize Esther huyo aliyezungumza naye ni nani. Ishara za Gumtu zikawa zinamchanganya mama Esther, akakata simu ili amsikilize Gumtu vizuri. Alipokata akamuuliza Gumtu, vipi, mbona siwaelewi, nini kinaendelea hapa? Gumtu akamwambia, mama, kuna vitu haviko sawa nyumbani kwangu, lakini naomba nisikusumbue, niachie mimi mwenyewe, nitaviweka sawa, ila nikutoe hofu, usiwe na wasiwasi, kila kitu kitakaa sawa na nitarudi kukuelezea kila kitu nikishaweka mambo sawa. Kwa sasa acha niende mama yangu, lakini nikuombe tu usimueleze Esther chochote na usimueleze kama nilikuja. Gumtu akainuka na kuondoka moja kwa moja. Gumtu akaelekea nyumbani. Alipofika akamuuliza mlinzi, kuna mtu yeyote amekuja hapa? Mlinzi akajibu, ndiyo, amekuja shemeji, lakini alipokuta milango imefungwa akaondoka. Gumtu akamuuliza, wale wanawake wapo ndani? Mlinzi akajibu, wapo. Gumtu akapiga hatua kuelekea ndani. Alipoufikia mlango mkubwa wa kuingia ndani kwake, akatoa funguo mfukoni, akaufungua mlango na kuingia ndani. Alipoingia tu akaufunga kwa funguo. Alipomaliza kuufunga, Ana na Mima wakaja mbio sebuleni. Gumtu bila kuzungumza nao chochote akaingia moja kwa moja chumbani kwake. Kisha baada ya sekunde kadhaa akatoka. Alipotoka, kina Ana walikuwa bado wamekaa sebuleni. Gumtu akawaambia, sikieni, mlichokifanya kinazidi kuwa kikubwa kadri muda unavyozidi kwenda. Sidhani kama mtaweza tena kutoka humu ndani. Mtalazimika kukaa humu mpaka kila kitu kiwe sawa. Hii ni vita na itaendelea kuwa vita mpaka mshindi atakapopatikana. Mpaka mshindi atakapopatikana. Gumtu akainuka na kutaka kufungua mlango ili atoke. Kabla hajaufungua, Mima akamwambia, vita imeshaisha na mshindi ameshapatikana. Hii vita tumeshinda sisi, na ndiyo maana mkeo ameondoka. Kwa hiyo mi nadhani kubali kushindwa tu, tuache tuondoke. Asiyekubali kushindwa sio mshindani. Gumtu akatabasamu kwa dharau, kisha akawaambia, nyinyi ndiyo mlikuwa wa kwanza kuto kukubali kushindwa. Mimi niliamua kuendelea na maisha yangu nikaoa, lakini nyinyi hamkukubali kushindwa, mkaamua mje ndani ya nyumba yangu kuniharibia ndoa yangu. Sasa vita hii haijaisha mpaka ndoa yangu itakaporudi katika hali yake, jambo ambalo si jepesi kwa hali mlipoifikisha. Ghafla Gumtu akasikia geti linafunguliwa na mlinzi. Kuchungulia ni gari la Esther. Gumtu akasema, mke wangu huyo anarudi, ombeni iwe salama. Gumtu akasimama akafungua mlango kwa funguo, kisha akarudi kukaa kwenye kiti akisubiri Esther aingie. Ana na Mima wakaondoka na kurudi chumbani. Baada ya sekunde kadhaa mlango ukafunguliwa, akaingia Esther akiwa na mwanaume mmoja pamoja na mama yake mzazi. Walipoingia, mama Esther akamwambia Gumtu, baba, matatizo uliyoyasema ndiyo haya. Kumbe unajua ulichokifanya, ndiyo maana ukasema nisimueleze Esther, na ndiyo maana hukutaka kuniambia chochote. Sasa nimejua kila kitu. Gumtu, ndoa zetu wa Kristo hazivunjiki mpaka kifo. Mkeo huyu hapa, ila tu kama wewe ulivyopanga na hawara zako, wafanye mipango ya kuwa mahouse girl nyumbani kwako. Sasa na mwenzio naye amerudi na houseboy.
MwambaFix.